Habari, naitwa Habel, ni mkufunzi na mfanyabiashara wa Forex. Tumekuwa tukijifunza Forex katika hatua kuu tano, na hii ni sehemu ya pili ya hatua ya tano, jinsi gani ambavyo unaweza kufanya biashara ya Forex. Hapa tutazungumzia kuhusiana na candlestick, lakini pia tutazungumzia kuhusiana na market structure au market movement kwa mujibu wa Dow theory. Katika somo lililopita tuliona kuna njia tatu ambazo zinatumika kuwasilisha thamani ya fedha. Kuna candlestick chart, kuna line chart pamoja na bar chart. Katika hizi aina tatu ni moja ndio ambayo imekuwa maarufu zaidi na inatumika sana, na hii ni candlestick chart. Candlestick kwa majina mengine huwa zinaitwa Japanese candlestick. Hizi ziligunduliwa katika nchi ya Japan mnamo karne ya 18. Kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa anaitwa Munehisa Homma. Huyu anapewa credit kuwa muasisi wa candlestick. Munehisa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa mchele katika karne ya 18. Aliweza kugundua na kuwasilisha thamani ya soko kwenye candlestick. Baadaye zimekuja kuwa modified na mpaka leo tunaweza kuzitumia katika kuwasilisha thamani ya fedha. Candlestick imekuwa maarufu kutokana na namna ambavyo ina nafasi kubwa katika kutafsiri thamani ya soko. Kuna aina kuu mbili za candlestick. Kuna bullish candlestick na bearish candlestick. Katika masomo yaliyopita tulijifunza kuhusiana na bullish. Tunaposema bullish tunamaanisha thamani inaongezeka, na tunaposema bearish tunamaanisha thamani inapungua. Kwa hiyo bullish candlestick ni candlestick ambayo inaonyesha kwamba thamani imeongezeka, wakati bearish inaonyesha thamani ilishuka. Sasa tukianza na bullish candlestick kwa rangi ya kijani, inamaanisha thamani ilipanda kutoka, inaonyesha kwamba thamani ilipanda kutoka kiasi fulani ikaongezeka kwenda kiasi fulani ambacho ni cha juu. Ukiangalia candlestick inatupa tafsiri, tunaweza kuona taarifa nyingi. Kuna high na low. High ni pale ambapo ni thamani ya juu kabisa ambapo price ilifika, lakini low ni price ya chini kabisa ambapo thamani ilishuka. Lakini kuna open. Kwenye bullish candlestick price ilifungukia chini na kupanda ikafunga mahali fulani juu. Lakini kuna wick au shadow. Hizi ni thamani ambapo price katika wakati fulani ilifika. Kuna shadow, kuna upper shadow na kuna lower shadow, ile mikia. Lakini kuna real body. Real body ni full body candle ukitoa ile mikia au zile wick. Hizi ni baadhi ya taarifa ambazo tunazipata kwenye candle. Kwa hiyo tukiangalia kwenye bearish candle pia kuna open ambapo ilifungukia juu na kufunga chini. Tuna high, tuna low, tuna upper shadow na pia tuna lower shadow. Ukiangalia hizi ni taarifa ambazo unaweza kuzipata kwenye candlestick. Sasa tunakwenda kuangalia market movement. Movement ziko za aina mbili. Kuna ranging market pamoja na trending market. Ranging market ni pale ambapo thamani ya fedha ina range kati ya level fulani, yani support na resistance. Tutaona thamani iko zigzag katika hizi level mbili, yani support na resistance. Hiyo ni ranging market. Lakini kuna aina nyingine ambayo ni trending market. Kwenye trending market kuna aina mbili za trend, kuna uptrend pamoja na downtrend. Kwenye uptrend ni pale ambapo thamani inakuwa inaongezeka kwenda juu, na hapa tunategemea kupata higher highs, higher low, higher highs, higher low, higher highs, higher low, higher highs, higher low. Katika mwendelezo huo, ina maana thamani ya fedha inazidi kuongezeka juu kama ngazi ikiongezeka juu na juu na juu zaidi. Lakini kwenye downtrend tunategemea kupata lower low, lower high, lower low, lower high, low, ambapo price itakuwa inakwenda katika ngazi hiyo ikishuka ikishuka. Hii inatuonesha kwamba thamani inashuka chini. Katika hizi aina mbili za market movement, yani ranging pamoja na trending market, ni trending market ndio njia bora inaweza kukusaidia kuweza kuona market movement kwa urahisi. Na kumbuka, huku tunatengeneza faida pale ambapo thamani inabadilika. Kama unategemea kununua, maana yake unategemea thamani iweze kuongezeka upate faida, na kama unatarajia kuuza, unatarajia thamani iweze kushuka uweze kutengeneza faida. Pale ambapo market ina trend ndipo ambapo kuna njia rahisi ambapo unaweza ukatengeneza faida.
Next session tutajifunza jinsi gani sasa ambavyo unaweza ukatrade kwa kuangalia price jinsi ambavyo ina trend, aidha ikiwa ina trend down au ina trend up.